Hello wana SNS, mambo vipi? Karibuni tena kwenye show yetu ya Pika na Babysky. Nilikuwa nimesimama kidogo kutokana na matatizo kidogo ya hapa na pale, msiba na mambo mengine, so ndo maana sikufanya kwa wiki mbili mfululizo. Kwa hiyo nimerejea tena na nikaona kwa nini leo nisipike chakula ambacho mboga ambayo ni rahisi na mboga ambayo itakuwa inawahusu watu wengi sana na watu wengi watakuwa wanaifahamu. Ni mboga ya Kiafrika kabisa ambapo ukienda sehemu yoyote ile kwenye hoteli hivi, kwa mama ntilie nini, wanapika sana mboga za aina hii. Kwa hiyo nikaona leo kwa nini nisiwapikie utumbo ambao umechanganywa na aina za mboga za majani. Mimi huwa napendelea kuchanganya aina tatu za mboga za majani na nikasema kwa nini nisiwaonyeshe aina hii ya upikaji wa utumbo na mchanganyiko wa mboga za majani. Najua kila mtu anaweza na kila mtu ana njia yake anayojua kuitumia ili kupika mboga hii, lakini mimi nikasema ngoja niwaonyeshe jinsi ninavyoipika mimi kama mimi mboga hii. Mapishi ni mengi, amini mboga inaweza ikawa moja, lakini mapishi ni mengi, mapishi ni tofauti tofauti. Kwa hiyo mimi nitaonyesha jinsi ninavyoipika, na tuna utumbo na mboga ambayo na mboga za majani ambazo nitachanganya ni mnafu. Tutakuwa na mnafu na nadhani mtakuwa wengi watakuwa wanajua na mboga hii ya majani. Tutakuwa na majani ya maboga na ni fungu moja la mnafu, fungu moja la majani ya maboga na fungu moja la mchicha. Lazima uwe ubalance. Na tuna nyanya ya kusaga, tuna utumbo huu hapa, tuna tui la maziwa la kwanza na la kwanza na la pili, alafu tuna butter milk, butter vijiko vitatu vya butter, tuna kitunguu maji, tuna hoho na tuna karoti. Ni mboga ambayo haina ingredients nyingi sana, lakini ukiipika vizuri utaifurahia na utaenjoy. Na mboga hii mara nyingi sana inakuwa tamu ukila na ugali, tena ka ugali kako ka muhogo kalikochanganywa na sembe, au ugali wa dona, au ugali wa sembe. Kwa hiyo ni wewe utakavyoamua jinsi gani ya kuila mboga hii, utaila na kitu gani, either ugali, hata wali pia inaenda. Kwa hiyo naomba ubaki na mimi ili niwaonyeshe jinsi gani ambavyo mimi nitaipika mboga yangu ya utumbo yenye mchanganyiko wa mboga mboga za majani ambapo ni mnafu, majani ya maboga pamoja na mchicha. Kwa hiyo tuwe pamoja ili tuende sawa. Baada ya kuweka sufuria yangu imepata moto, nachukua bata yangu ambayo ndo yanakuwa kama mafuta ya kukangia, naweka, inayeyuka. Nachukua vitunguu vyangu naweka. Nimeweka vitunguu, nimeweka. Nachukua karoti naweka, nachukua pilipili hoho naweka, nabakiza kidogo kama kawaida yangu.
Naendelea kuvikoroga vitunguu vyangu mpaka vitakapobadilika rangi viwe vya brown. Na huwa sipendi vibadilike rangi vikawa vya brown sana. Huwa napenda ule brown shallow ule, maana huwa naona, kwa mimi huwa naona kama vitunguu vikiwa vya brown sana huwa vinafanya mboga yangu inakuwa chungu, ina uchungu kidogo kwa mbali. Kwa hiyo huwa napenda iwe na brown shallow tu. Kwa hiyo nitasubiri vitunguu vyangu mpaka viwe vya brown kidogo, then tutaendelea na process nyingine. Kama unavyoona vitunguu vyangu vimeanza kuwa vya brown. Napenda vikiwa hivi, sipendi viwe vya brown sana. Kwa hiyo nitachukua nyanya nitaweka. Nitaweka nyanya ambayo nilikuwa nimeisaga kama unavyoona. Shakoroga nyanya imechanganyika na vitunguu. Jamani, nimezoea nyanya yangu, so nitajitahidi nitaanza kupunguza kusema hivyo. So naweka chumvi, weka chumvi ambayo utaona itatosha. Na pia mpishi kama mpishi usiogope kuna nini kuonja chumvi. Kwa hiyo weka chumvi itakayotosha mahitaji yako. Baada ya hapo nitafunika ili nyanya ichanganyike vizuri, iive vizuri, iive mpaka haya maji maji yakauke, tupate ile uzito na pia iwe imeiva. Yaani wanasema nyanya huwa ina mafuta, kwa hiyo tutasubiria mpaka maji hayo yatakapokauka, alafu tutaendelea na process nyingine. Kwa hiyo nitaifunika nyanya mpaka hadi maji hayo yatakapokauka, alafu tutaendelea. So guys, kama mnavyoona, angalieni nyanya ambavyo imeiva vizuri. Naona? Yaani imeiva, unauona kabisa ule wekundu ule. Imeiva vizuri kabisa. Baada ya hapa nitaenda kuweka utumbo. Nitaweka utumbo uchanganyike na nyanya vizuri kabla ya kuanza kuweka mboga moja baada ya nyingine. Nachukua upawa ambao unakuwa una vitundu vitundu ili kuchuja maji. Kwa hiyo ninapochota utumbo unajichuja maji, naweka ukiwa hauna maji. Kwa hiyo au unaweza ukatumia tu upawa wa kawaida, lakini ukawa unahakikisha kwamba hauchoti na maji. Kwa hiyo naweka utumbo. So baada ya kuhakikisha utumbo maisha yote unachanganya. Unaona? Baada ya kuchanganya, unajua mboga za majani zina aina za mboga za majani. Tunapozungumzia majani ya maboga, Chinese, spinach, mchicha, mnafu, ni mboga ambazo zina utofauti. Kwa nini nasema zina utofauti? Zina utofauti katika kuiva. Majani ya maboga ni magumu kidogo, huwezi ukalinganisha na mchicha wala mnafu. Kidogo mnafu na mchicha kuiva kwake huwaga ni kurahisi, yani kulaini, yani Yaani ukishauweka ndani ya dakika 5 tayari mchicha wako au mnafu wako umelainika. Lakini majani ya maboga kidogo yanakuwaga magumu. Kwa hiyo ili kubalance hiyo na mboga za majani zote zilainike, unaweza ukaanza ukachemsha majani yako ya maboga, ukachemsha, ukayatumbukiza, ukaja ukayatumbukiza yakiwa yameshaiva. Lakini vile vile wakati unapika, baada tu ya kuweka utumbo kwenye sufuria lako na mchanganyiko wako wa nyanya, unatumbukiza muda huo huo, unaweka mboga yako ya majani ya maboga ili ikichemka kidogo, baadaye zinafuata zile mboga ambazo ni nyepesi kuiva kama mchicha na mnafu. Kwa hiyo kwa hapa nitaanza kutanguliza majani yangu ya maboga kwa sababu kidogo yana ugumu katika kuiva. Kwa hiyo baada ya kuweka utumbo kwenye mchanganyiko wangu wa nyanya, nitachukua majani ya maboga nitayatumbukiza na nitafunika, nitasubiri kama dakika 3 hivi, nitakuja kuchanganya, nitafuatia mboga nyingine. Na si mnajua kifo cha mchicha kinavyokuwa. Ukinunua mafungu mawili ya mchicha, ukiyapika una mchicha unaobakia kama vile kingumi tu kwenye kimkono tu hivi kidogo. Kwa hiyo baada ya kuweka majani ya maboga na mchanganyiko wa utumbo, nitafunika kwa dakika 2-3 hivi, alafu nitarejea kuendelea na kuweka mboga nyingine. Baada ya muda wa dakika kama 2-3 kupita, kama unavyoona, nachanganya. Unaona? Hata ukiigusa umelainika kidogo. Kwa hiyo baada ya kuchanganya, nachukua mnafu na uweka. Nachukua mboga yangu ya mnafu kama unavyoona, naweka step baada ya step, hatua kwa hatua. Naweka, nachanganya tena. Jamani, mboga ni tamu asikwambie mtu. Kila na kaugali ka muogo kidogo. Baada ya kuweka mnafu, mnakumbuka ule mchuzi nilouchuja ule? Huu hapa. Siwezi nikaumwaga, ili kuleta ladha na uweka wote. Na kwa vile majani ya maboga hayajalainika sana na mnafu wangu nimeuweka sasa hivi, nitafunika. Nikija kufunua nitakuta maji yangu yamepungua na nitamalizia kwa kuweka mchicha. Kwa hiyo tunafunika tena, baada ya dakika 3 tutakuja kufunua. So baada ya kuweka ile supu yangu ya utumbo, yale maji ambayo nilikuwa nimechuja utumbo nikaweka, baada ya kuyaweka nachanganya kama unavyoona yamekauka, na yale maji ni ya muhimu sana kwa sababu yanaleta, uwezi ukachuja tu alafu yale maji ukayamwaga, lazima uyaweke kwa sababu ile ndo ladha ya utumbo. Sasa naonja chumvi yangu, naonja chumvi, sio naonja chumvi yangu, naonja chumvi na chumvi iko vizuri kabisa. So unapika mboga mpaka unamaliza kupika hata hujaonja chumvi, unawalisha watu mboga chuchu, haipendezi. Kwa hiyo ninaweka mchicha. Kama mnavyojua mchicha ni mrahisi sana kuiva, yani mrahisi mno. Kwa hiyo naweka mchicha wangu, naweka mchicha, sio mchicha wangu.
Shazoea vibaya. Baada ya kuweka mchicha na koroga, nafunika kama dakika 2 tu hivi. Nikirudi nakuja kumalizia sasa kuweka kitu cha mwisho. Na nadhani mnaelewa, nakuja kuweka tui la nazi lile zito kabisa la kwanza. So tutasubiri baada ya muda kama wa dakika 2 hivi, tutakuja kufunua na kuweka tui letu la nazi. So guys, mchuzi plus mchicha, mnafu na utumbo. Si kuna kitu kimoja ambacho kimebakia na ndicho ambacho tutakimalizia kukiweka, nacho ni tui zito kabisa la nazi lile la kwanza ambalo limekamuliwa kwa warm water, yani maji ya uvuguvugu kidogo sana, sio mengi. Kwa hiyo tunaliweka, tunamalizia kwa kuliweka. Guys, ili tui ni zito kama uji. Unaona? Kama uji, yani zito. Cream kabisa. Sky hapa namuona mate anavomnani hii. Umeona? Umeona? Hebu piga close up ya maana hapo. Unaona? See guys? Tuonje na chumvi sasa. Perfect. Wanasema perfecto. Kidogo tu, touch kidogo. Safi. Chumvi iko vizuri kabisa. Tunafunika nusu. Punguza moto wako, ubaki iende mboga yako iende taratibu. Tunasubiri dakika 2-3 hivi, tunakuja tunazima jiko letu, tunatoa. And by the way, nimesahau kitu cha mwisho. Pilipili hoho zetu ambazo zilikuwa zimebakia. So tutasubiri nazi ichemke kidogo, tunakuja tunazima jiko na tunapakua mboga.
Hizi laini sijui zikipigwa mvuke zinakuwa zina nini.
Baada ya kusubiri kwa muda kama dakika 2-3 ili nazi yangu iive vizuri, ichanganyike na mchanganyiko wangu pamoja na utumbo wangu, tufunue tuangalie na tumalize, tufunge pishi letu. Wow. Wow. See?
Zima jiko letu na mboga yetu tayari. Mboga yetu tayari. Unaweza ukailia na wali, unaweza ukailia na ugali, ni wewe utakavyopenda mwenyewe. Na leo tulikuwa na pishi letu la utumbo ambao nimechanganya na mboga mboga za majani aina ya mnafu, mchicha pamoja na majani ya maboga. Na ingredients kama nilivyoonyesha, tumetumia nazi, tumetumia kitunguu, maji, hoho, karoti pamoja na tui zito la nazi la kwanza, lile la kwanza kabisa. Kwa hiyo ni mboga rahisi sana kupika na vitu vyake ni rahisi, vinapatikana kwenye sokoni, ukienda unapata vitu vyote kabisa. Kwa hiyo ni mboga ambayo ni rahisi kupika na ukipika vizuri kwa kweli ugali wako utaula na utatamani uwe unakula, yani utatamani uwe unapika. Kwa hiyo ni pishi letu la leo na I hope umeenjoy. Tunaenda kuipakua mboga yetu ili nimpakulie ugali Sky mzee wangu aweze kuenjoy pishi letu ili, maana yeye anashuti hapa lakini mate anakuwa yanamtoka kweli kweli yani. Kwa hiyo ngoja tupakue mboga yetu na familia yangu iweze kuenjoy, kwa sababu mboga hii ninayoipika napika kwa ajili ya familia. So, unajua so ile unapika kwa ajili ya show tu, mboga tuduchu. Kwa hiyo mtu anakula mtu mmoja, lakini this is a family thing. Napika mboga kwa ajili ya familia, lakini ninapopika nilikuwa napenda niwe nawaonyesha the way ninapopika mboga yangu. Mboga hii ina aina nyingi ya upikaji na kila mtu anapika anavyojua yeye. So mimi nimeamua kuwaonyesha vile ambavyo mimi huwa napendelea kuipika. Tupakue mboga yetu, tuipeleke mezani na watu waweze kuenjoy kula, au sio? So tupakue mboga yetu. Nampakulia sasa mzee chakula ale. Hebu ione mboga yangu jamani, inavyovutia, inavyopendeza. See? Kama unavyoona. Na hili ndo pishi letu la leo, utumbo wenye mchanganyiko wa mboga za majani aina ya mnafu, majani ya maboga pamoja na mchicha. Ni tamu sana, unaweza ukailia na unaweza ukaamua kula na ugali ama unaweza ukaamua kula na wali. Kwa hiyo I hope mtakuwa mmeona jinsi gani ambavyo huwa napika mimi mboga yangu. So ukiamua kupika kama mimi ambavyo nimepika leo, it's okay, lakini najua kila mtu anakuwa na upikaji wake wa mboga au vyakula mbali mbali, kila mtu anakuwa na upishi wake. So mimi huu ndo upishi wangu wa mboga hii ya utumbo. I hope umeenjoy. Asanteni sana. Till next time, bye bye.